Serikali ikakaza kamba zaidi katika mikakati ya kukabili kusambaa kwa homa ya korona baada ya Wizara ya Afya kuthibitisha kwamba Kenya imeingia sasa katika wimbi la tatu la maambukizi ya virusi hivyo. Kwa mujibu wa kituo cha udhibiti wa maradhi ya barani Afrika CDC, Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo kiwango chake cha maambukizi pamoja na vifo kutokana na korona kimeongezeka pakubwa katika siku za hivi karibuni. Hii leo Kenya imetangaza vifo visizopungua 12 pamoja na maambukizi 713, idadi ambayo ni ya juu zaidi ya maambukizi tangu mwaka uliopita.
I want to make it official today and to say that Kenya is already in its third wave.
Ni tangazo lililotolewa siku mbili tu kabla Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba rasmi kuhusu hali ya korona nchini, ya kwamba Kenya imo katika wimbi la tatu la maambukizi ya homa ya korona. Bila shaka hali hiyo itaathiri pakubwa mikakati ya kuzuia msambao wa korona nchini.
Now the time has come to start looking back at some of the measures that we have taken, whether to increase and to stop and make some mandatory requirements of our population.
And there are a number of things that are contributing to this. One is going back to school. You know, the schools were opened in Kenya. So it meant that there was going to be now more interaction between school kids, teachers. Number two, we have seen that in this country we are like in an election mode. We are seeing very large gatherings by politicians. And if you look at these gatherings, a lot of people don't wear masks. Even if they do wear masks, they don't wear them properly, and they are very close to each other.
Kufikia sasa Kenya ni mojawapo ya mataifa 20 barani Afrika ambayo yamerekodi aina mbili tata za virusi vya korona ambazo zimenakiliwa kuchangia pakubwa ongezeko la maambukizi. Kenya ni mojawapo ya mataifa yaliyo na aina hizi mbili kutoka Uingereza na Afrika Kusini.
We are seeing that patients are even presenting with diarrhea, discoloration of skin, things, headache, things which were not originally there, meaning that these variants which are circulating may be actually behaving differently in our bodies.
Kulingana na Wizara ya Afya, vitanda vya wagonjwa mahututi katika hospitali za kibinafsi vimejaa, huku waziri wa afya akisema hivi sasa kuna zaidi ya wagonjwa zaidi ya 80. Aidha, katika kipindi cha majuma manne yaliyopita, Kenya iliripoti ongezeko la juu zaidi la idadi ya maambukizi na vifo barani Afrika. Watu 713 wamepatikana na virusi vya korona katika saa 24 zilizopita. Hii ni kutokana na sampuli 5,030, hali iliyofikisha 110,356 idadi ya maambukizi kwa jumla. Aidha, watu 167 wamepona homa hiyo wakati huo na kufikisha 87,903 idadi ya waliopona nchini. Kusikitisha zaidi ni kwamba watu 12 wamefariki saa 20 zilizopita kufikisha 1,898 vifo vilivyotokana na korona nchini. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.